Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote.
Mimi naitwa John Peter Mangia.
Sasa tarehe 16 unaenda kukutana na mpinzani wako, tukiona mechi ya kwanza mkiwa mmepata draw bao 1-1 Benjamin Mkapa. Saa 11 kamili mechi inaenda kupigwa kwenye raundi ya pili. Itakuwa ni mechi aina gani ukitazama timu zote mbili, mechi za nyuma ambazo zimecheza tangu raundi ya pili imeanza?
Ya dabi Simba na Yanga ni mechi ni kubwa. Sababu mechi ya kwanza tarehe 23 kupo ni draw 1-1. Simba alipata goli Augustine Okrah, Aziz Ki akachomoa goli dakika 90 kesha 1-0. Mechi inakuwa ni dabi, ni nzuri sana. Dabi wana Simba waje uwanjani, mpira utakuwa ni mzuri sana. Aliyechanga karata vizuri, unaanza kashinda. Unavuna ulichokipanda. Lakini sio mtu uende na matokeo uwanjani. Mechi dabi ni ngumu sana, mechi dabi. Yanga ni mzuri, Simba ni mzuri. Sababu kulingana na mechi za mwisho za ligi, Yanga kashinda, Simba kashinda goli 2, Yanga kashinda goli 5 Chamazi. Kwa hiyo mpira utakuwa ni mzuri sana.
Wewe kwenye timu yako hakuna kitu ambacho kinaweza kutoa mchezoni. Tumeona Young Africans, kuna baadhi ya mashabiki washaanza kulalamika. Jana alikuwa sakata la Faisal, amesema Faisal kwenye mechi muhimu ambazo yeye anatia mambo yake.
Kwa Faisal Yanga wenyewe wanamjua wanachokimfanyia, ndio maana mtoto kagoma kucheza Yanga. Yanga wanamjua mtoto wanamfanyia nini. Ndio maana Yanga wanakaa kimya, viongozi wa Yanga mpaka leo. Kwa siku niliuliza swali nikakwambia mchezaji ukiwa ndani ya mkataba hauruhusiwi kuvaa jezi ya timu nyingine. Kaenda Zanzibar kafanya mazoezi, kacheza mechi, kavaa jezi ya JKU. Kama viongozi panajua kama kosa hajafanya, haikuwa muadhibu. Nikurudishe nyuma kidogo, Deo Njole 92, Marehemu Gulamali, Mwenyezi Mungu amrehemu, uwanja Uhuru hapo shamba la bibi. Simba na Yanga. Kamshusha gari kuna Deo Njole, kuna Pajero, kavaa jezi ya Yanga. Dakika 90 kaisha, ndani ya dakika masaa 42 Simba wakamfungia nje na ndani Deo Njole. Kama Yanga anaweza mfungie Faisal, akichwa hawezi. Viongozi Engineers na makamu mwenyekiti na Patrick Simon wanajua anachokifanya Faisal, ndio maana kumpa adhabu hawezi, wanajua alimfanyia nini. Ndio maana mtoto TFF anasema kashinda kesi Yanga, yeye ndio haitaki Yanga, kesi inapelekwa TFF. Kwa nini avunje mkataba? Ndio sosi, ndio hata wanasheria wote wanasema kwa nini avunje mkataba? Sosi kuzungumza hilo hataki. Wao wanazungumza Faisal ana mkataba na Yanga. Kila mtu anajua, wote hapa ukiwauliza anajua Faisal ana mkataba na Yanga. Kwa nini avunje? Kafuata kifungu cha 14. Mchezaji kafuata sheria zote, kifungu cha 14 ibara 14. Kalipa mshahara milioni 100 mwaka mmoja. Kalipa miezi mitatu, akadumbukiza milioni 120. Benki akata milioni 8, wao Yanga apata milioni 112. Wanasema pesa inaregeshwa, inaregesha wapi mpaka leo pesa haijarudi.
Anasema kufuata utaratibu.
Utaratibu kafuata shehe, kafuata utaratibu, vipengele vyote. Ayetoa hukumu Mgongola ni mwanasheria wa Yanga, mwanasheria wa JSM, ni mwanachama Yanga, kwenye kesi kushiriki yeye. Aliyetoa hukumu ni katibu wa kamati kimahakama. Abiwe wewe unatoa hukumu, abiwe hakimu wewe. Wewe haujasomea chochote. Ndio maana TFF wanakaa kimya. Wakitoa nakala hukumu, wakienda kule TFF inaadhibiwa. Yule ayetoa hukumu, abiwe mwanasheria. Ule pita sheria mahakama na hajapitia ule katibu. Iko Tanga ukataa anatoa hukumu Faisal mchezaji wa Yanga.
Okay.
Kisheria ngumu.
Unadhani hili sakata litapoenda kuisha litatengeneza picha gani au linaenda kuishia wapi unavyoona? Yanga watafanikiwa kwenye hili kwamba mchezaji wao atarejea au Faisal itakuwa ni basi?
Faisal alisema mimi sirudi Yanga, bora akauze karafuu. Anajua anachojiamini mtoto. Anajua anachojiamini. Sababu mpira ni kipindi kifupi. Na kutoa mfano Mathias Gerard kakosa ajira prison, sio kamuongopea wakala wake kampeka Polisi Tanzania, Mungu Sathumani kaka mbele, dereva yuko huku kapata ajali, mguu umevunjika mara 4, mguu sasa unakaribia kuoza. Kakosa ajira prison, kakimbia Polisi Tanzania. Sasa hivi anapewa mshahara milioni nusu mshahara. Mshahara kutoka laki milioni 1 anapewa laki 2.
Mguu ukiangalia mguu unauza kama mkama sisi. Hasa kama ndio maana mpira ni kipindi kifupi sana. Kifupi, kuna maisha baada ya mpira. Feisal anaangalia maisha yake mbeleni.
Hii kwa sasa, lakini sinamtengenezea athari yeye mwenyewe.
Hamna cha asali.
Yanga wao wanasema kwamba hakuna gap.
Nimekwambia hivi, duniani kote akikosea na mchezaji mmoja tu kuna hasara fulani inaonekana. Unapata matokeo lakini kuna vitu fulani unavikosa kwenye mpira. Hata kazini, kiungo hichi kidole kata kidole hichi hapo kimoja. Kikate sasa hivi. Upungufu unaonekana, upungufu labda uzalio nacho hautaona upungufu, lakini leo unazaliwa ukiwa mzima, mguu mmoja ukatika uone kama hujapata athari. Unapata matokeo lakini athari unaiona baadaye. Athari inaonekana. Nabi mwenyewe akasema pengo lake lipo. Lakini mashabiki akaambia pengo hakuna. Usiangalie matokeo, angalia uwanjani kwanza. Kuna mfumo wake, lazima achange mfumo. Kocha alisema mechi ya tarehe 25 mwaka jana kuelekea kwenye Christmas. Ikopa sakata lake tarehe 23 kwa siku ya Alhamisi. Heka heka huku benki, mambo ya kibenki benki, akamaliza njoo sasa. Nabi akaujiwa akasema Feisal kainjaribu nchange mfumo. Aliongea kweli. Mimi mechi niko uwanjani siku ya Pasaka, Christmas tarehe 25. Niko naangalia mpira, akahojiwa akasema Nabi kabika change mfumo. Kwa lazima kocha achange formation uwanjani, mwalimu yote uwanjani. Kwa sababu mchezaji mmoja tu muhimu, lazima achange mfumo. Kama kocha Simba juzi kapumzika wachezaji kama 7, kafanya rotation. Akiota kukaa kwenye benchi, wote wanakaa juu, wanakula vyuku. Kwa Kiswahili kuku juu. Kwa Kirangi watu wa Singida wenzangu, watani zangu, vyuku ndo kuku, wanakula vipi kuna chama. Jukwani wavangu ya Pasaka. Kocha wote dunia hizi kufanya hivyo, mpange kipa namba 3, afu unapata matokeo, afu away, uwanja mgumu, Yanga kachezea pale, Azam kachezea, Singida kachezea, lakini kapata matokeo pale 2. Half time no goal. First half. Dakika 82 Bareki kaweka. Dakika 88 Mua pili kamaliza shughuli. Dakika 90 kwa scoreboard 2-2. Alifanikiwa nani? Kocha Simba msifie. Kafanya rotation. Kaambia viongozi, mimi na benchi ya kifundi, mimi napata matokeo game hii. Sifungwi. Lakini watu wasiojua mpira, kikosi hichi bana tupate matokeo. Never. Heshimu taaluma ya mtu. Mimi napenda sana kuheshimu taaluma ya mwalimu. Akaja nafundishwa darasani kumkosoa mwalimu. Mwalimu anajua, kasomea, akaenda chuo. Wewe hujasoma, unasema mwalimu mbovu, mwalimu heshimu taaluma ya mtu.
Kwa hiyo hata kocha akikosea kwa mechi kadhaa akiwa timu haifanyi vizuri bado unampa nafasi.
Abi mvumilie. Sasa utamkosoaje? Kasomea, atakwambia fundisha timu au fundisha darasani kama utaweza. Wewe utaanzia hapo, utarudi tena nyuma. A, A, B, utaanzia wapi? Akatoa somo mwalimu, hauna taaluma aina yote. Heshimu taaluma ya mtu.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.